Habari majirani, kama kawaida ya jirani huwa hatuna jambo dogo, na leo nimepiga hodi mpaka maeneo ya Bunju A ambapo tutakutana na jirani mwenzetu, ana kisa ambacho tutaweza kuzungumza naye na kujua mambo mengi sana kuhusiana na historia na mikasa ambayo amekutana nayo katika maisha yake. Hii ndio Mboni ambapo tunakwenda mitaa kwa mitaa, Dar es Salaam, Unguja, Pwani nzima kwa ujumla. Basi endelea kuungana nami Umi Suleiman ukapate kujua vitu vingi ambavyo tumekuandalia majirani. Hatimaye tumempata mwenyeji wetu ambaye ametufanya tumefunga safari kutoka tulikotoka na kufika eneo husika. Haya, hebu niambie umaarufu wako wewe ni nani?
Mimi umaarufu wangu unafahamika kama kwa jina la Lina. Ukinitafuta kwa jina hilo la Lina, unanipata vizuri sana. Hususan katika kazi zangu nazofanya. Mimi kazi zangu ni mwigizaji.
Tumegonga hodi kutaka kufahamu kipi ambacho wewe kimekusibu katika maisha yako.
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia Tanga, nimesoma Tanga. Nikatoka Tanga kaja zangu Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha.
Mwanamke wa Kitanga waja leo ondoka leo.
Sana tu.
Hivi haya mambo ni kweli bwana? Chai mnatia hiliki, mdalasini.
Chai unatia hiliki dada, maji ya kuoga unatia hiliki dada, nakwambia bwana unatena asumini.
Eh?
Shoga yangu bwana anaenda kuoga. Akitoka hapo bibi amtia mgongoni amuingiza ndani.
Usiniambie.
Ala.
Msio unaujua wewe?
Ha, nisiujue kwa nini? Na ndo asili yangu. Sio kwa ajili ya kuna ni mwili daide. Mpaka nachapia. Unajisugulia katika mwili wako, mwili unakuwa safi, unakuwa soft. Sio mambo ya makream, sijui manini.
Lakini sasa ule msio si uko wa aina mbili, maanake usije ukachukua msio ukaenda kumchubua bwana tena uso. Maana kuna naambiwa kuna msio wa mwili na msio wa uso. Unawezaje kutofautisha kati ya aina hizo mbili za msio?
Bwana, msio unatumia katika mwili na utumia katika uso. Kwa sababu ule msio ni kitu ambacho cha kurekebisha nini? Ngozi. Yaani ngozi inakuwa laini, ngozi inakuwa tamu, mtoto wa kike unanyiritika. Bwana hakutani na mbalanga balanga. Maana nongo hamna, akikupigia kisa nasikia raha.
Nongo.
Mambo mengine ndo kama hivyo shoga yangu, tena mimi sio kungwi.
Lakini lile bobwe, maana nasikia kuna mapishi yenu ya Kitanga mbali na vile vibibi, lakini kuna kitu kinaitwa bobwe.
Sana.
Ili bobwe liko likoje kabla tujaenda kwenye utamu wa story?
Shoga yangu, twende kwenye story.
Tuwekee jiwe, tutarudi nalo baadaye. Ehe, niambie kisa gani ambacho kimekukuta wewe kwenye maisha yako?
Jamani, nyi maisha haya yaacheni yaitwe maisha. Mpaka mimi kufikia hapa nilipo 2004 nilikuja Dar es Salaam, nikakaa sehemu moja inaitwa Tandika. 2005 katika ukaaji wangu pale nikampata mtu, nikawa ni rafiki yangu, ambaye huyo rafiki yangu anaitwa Walda. Kwa hiyo nikawa niko kwao sasa pale, nakaa nyumbani kwao kwa rafiki yangu. Haimaanishi kwamba hapa mimi sina ndugu. Ndugu ninao, lakini sikutaka kukaa kwa ndugu, niliona nianze maisha ya kujitegemea. Sasa kuna siku moja tulitoka mimi na rafiki yangu tulienda Kariakoo kununua nguo. Tumefanya manunuzi yetu pale, tulivyotoka Kariakoo akaniambia tuende sehemu moja tukapate chakula. Kuna sehemu moja kule kule Kariakoo 2005 hiyo. Kuna sehemu tukafika pale kwenye baa, tukala chakula, tukanywa vizuri tu. Kidogo akaja mhudumu akasema, dada samahani, na bosi wangu alikuwa anaomba namba yako. Mimi nikagomba pale. Inakuwaje tena? Bosi wako akitaka namba yangu mimi, yani inakuwaje?
Ukacharuka shoga yangu.
Nikacharuka mtoto wa kike. Yani anataka namba yangu kivipi yani? Shoga yangu akanituliza, bibi hebu tulia. Ushaambiwa bosi, kitu gani tena kingine? Nikamwambia sio kirahisi namna hiyo. He, hatujajichanganya shoga, mhudumu kaondoka karudi kaja na kibako ni cha nani? Cha vinywaji. Mimi cha kwangu na bibie cha kwake. Shoga kanambia, bibi mtu ndo huyu. Kaa tulizana, tuliza kichwa chako mtoto wa kike.
We.
Umekuja mjini hapa kuhesabu magorofa au umekuja mjini kufuata nini? Shoga kanijaza na mimi nikajaa top. Kama unionavyo shoga yangu.
Usiniambie. Ndio.
Sina mbambamba, sina shombovu.
Mwanamke mwenyewe.
Nikatulia na mie. Shoga tukajipiga vizuri sana, tukala tena vizuri. Usafiri shoga yangu katafutwa. Tukaingia kwenye magari. Kwanza kabla tujaingia kwenye gari nitaka kusahau kitu. Yule mhudumu alikuja tena, akanambia, dada, yule bosi wangu anaomba namba yako ya simu. Sikufanya hajizi. Nikampa namba ya simu akampelekea. Na yeye kidogo akaja na namba yake akaniambia na yeye namba yake hiyo hapo, nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi akatuletea usafiri, bibie yule akaenda akatafuta gari, tukaambia na yule bosi kasema tuingie kwenye gari tuondoke. Nikamwambia sawa, tukaingia kwenye gari, watoto tumeelewa tuko nchi.
Tuko taradadi dada, tukatoka dada, ala na vitu vyetu dada.
Tilalila.
Mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani, nimefika pale. Bibi tumelala asubuhi ile bwana 12. Simu inaita, mimi nani tena? Kumcheki ni yule bwana. Halo, enza saizi safi. Haya, vipi mna hangover nini? Nikamwambia kasina hangover. Akanambia hapana unayo bwana. Hebu tukutane sehemu fulani mkapate supu. Nikamwambia sawa. Tukatoka kweli tukaenda tukapata supu. Supu baada ya supu tena mambo yakaendelea. Watu tukaendelea kunywa dada. Kunywa mpaka saa 8 za usiku. Yule bwana siku akanambia wala wewe usijali, wewe nenda tutaonana kesho. Kesho yake tukaonana, ikapita kama wiki. Hatukuonana, mimi nikawa namtumia tu message na yeye ananitumia. Basi siku hiyo dada tukaonana dada. Tukaanza safari ya maisha mimi na yule bwana. Mapenzi yameendelea shoga yangu mpaka kufika 2006. Yule bwana akanitoa Tandika, akanipangia Magomeni.
Mwana wa kimji.
Ala. Magomeni wapi shoga yangu? Nikakaa Magomeni mtaa Idrisa. Mimi ndio nilikuwa ninakaa dada. Nikapanga pale mtoto wa kike chumba hiki kimoja. Kisebule kijichumba changu mwenye kijitanda changu dada, ukicheki huku kikabati changu nani, vitu vyangu simple tu vimejaa chumbani kwangu basi. Yule bwana akaa anakuja pale. Natoka tunaenda kunywa bia huko anakuja pale. Mungu sijui masiasumani yule bwana tumekaa pale nikawa nimebeba ujauzito. Kubeba ujauzito yule bwana akaniambia basi toka huku tutafute nyumba sehemu nyingine. Nikatoka hapo shogangu nikahamia sehemu nyingine. Yaani nikatoka huku Idrisa chini nikaenda Idrisa juu. Yule bwana nilipopata hiyo mimba, mwezi wa kwanza sikumuona, mwezi wa pili sikumuona, mwezi wa tatu yule bwana ndo anakuja. Kuja bwana yule, nikamwambia bwana yeye vipi, una miezi mitatu mizima yote sijakuona? Ah, kwani kwa kuna shida gani? Nikamwambia mpaka sasa hivi mwenzio ni mjamzito. Mjamzito unabebaje mimba namna hiyo? Yaani unabebaje mimba kirahisi rahisi? Nikamwambia, na yule bwana alikuwa na tabia tukikutana mimi na tarehe zake anazokuja kukutana na mimi zile za danger. Ndio anakuja tunakutana. Ukimwambia usijali, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Mimi nafanya, mimi nikajiachia. Mwisho wa siku imekuja kweli mimba imeingia, ndio anamwambia mwenzangu mpaka dakika hii mimi niko hivi tunafanyaje? Anaambia sikiza Hadija nikwambie. Ukitaka uendelee na mimi, toa hiyo mimba. Ila kama hutaki kuendelea na mimi, hiyo mimba baki nayo. Na mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapo. Nikaskuti nikafikiria. Mimba tena mwenzangu niitoe, mambo yanakuwaje? Nikamwambia nenda, nikipata jawabu nitakupa. Akaondoka yule bwana. Kakaa mwezi wa 4, mimba ina mwezi wa 4, wa 5, wa 6 yule bwana ndo anakuja. Kuja akanambia, "He, umefikiria nini mpaka dakika hii?" Na ukimpigia simu hapokei. Umefikiria nini mpaka dakika hii? Nikamwambia mimi kusema ukweli, mimi naacha tu nizae. Anambia una hakika nikuache uzae? Nikamwambia ndio. Kuanzia leo usinipigie simu, usinitafute, wala sehemu zangu zote unazozijua wewe nisikuone. Acha, yani kuanzia sasa hivi mimi na wewe ndio basi. Nikamwambia poa, haina shida. Sitokuuliza nepi wewe, sitokuuliza pempazi wewe, sitokuuliza kitu chochote kinachohusiana na huyu mtoto. Poa poa. Akaniambia ukishikwa tu na shida, ukitaka kufanya maamuzi ya kutoa, nitafute. Timu kaondoka yule bwana. Shoga yangu mimba imekaa mwezi wa 5, wa 6, wa 7. Nikashaanza mpaka kliniki. Nikapata changamoto moja hivi, nilikuwa kodi sasa ndo imeisha. Nafanyaje? Hiyo nyumba nilikuwa nakaa nilikuwa nalipa kodi 5,000. Nafanyaje? Mpaka ili niweze kupata hela kulipa kodi na ndo na tumbo lile kule. Na mdada wa kazi, kuna mdada wangu wa kazi alikuwa anaitwa Esther, alikuwa anakaa naye. Basi nikasema Samia hapa nafanyaje? Ikabidi nimtafute. Nikamdanganya nikamwambia bwana nishafanya uamuzi wa mimi wa kutoa. Akanambia sawa nakuja. Basi akaja. Alivyokuja sasa, kwa bahati mbaya mimi yeye alikuja mida jioni, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kufanya nini? Mazoezi ya kutembea. Akaja na kibasha chake ndani kaeka 80,000 na ikumbuka mpaka kesho. Kaeka kwenye bahasha 80,000 akamwachia dada mmoja mpangaji mwenzangu anaitwa Mama Waridi. Mama Waridi, hela hii Hadija akija mpe. Ya nini? Akamwambia maelezo yote yeye anafahamu. Akaondoka yule bwana. Kuondoka mimi narudi, Mama Waridi akaniambia bwana kuna mzigo wako 1 2 3. Nikamwambia nishauelewa. Basi mimi nikasema nafanyaje? Nikampigia simu dokta mmoja hivi. Nikamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Dokta akaniambia huwezi kuitoa, we njoo. Njoo hospitali mimi nitajua jinsi ya kuongea na huyu mwanaume. Nikamwambia sawa. Nikaonana na yule dokta. Nipe namba yake ya simu unayo? Nikamwambia ndio. Akaniambia nipe simu nimpigie. Nikampa namba akampigia. Halo, wakasalimiana vizuri. Bwana mama amekuja hapa. Kweli mimba uwezo wa kuitoa upo. Lakini mama amechelewa, mimba kubwa. Tunamtoaje? We dokta fanya unacho, kaeka loudspeaker. Fanya unachofanya lakini hakikisha hiyo mimba inatoka.
Akamwambia sawa, mimi naweza nikafanya ninachokifanya, ila mimi nina plani mbili. Kwanza nimempima mama, hajanipima hapo, alikuwa anamdanganya. Nimempima mama damu ndogo. Damu ndogo sana, na unajua utoaji wa mimba. Jambo la pili ambalo la kuweza kukusaidia, kama itashindikana mama kuikatakata hii mimba kwa tumboni tuitoe. Otherwise tufanye tumweke drip la uchungu azae kawaida. Sasa je, akizaa kawaida mtoto tunamfanyaje? Kwa sababu mama mimba kubwa, mimba ina miezi 7. Huyu mtoto nampeleka wapi? Kwa hiyo cha msingi ninachokuomba, njoo wewe mwenyewe uje na mkeo, tuje tuitoe hiyo mimba. Tukisha tukiitoa sasa, ndio wewe mwenyewe utajua huyu mtoto unampeleka wapi. Kama unaenda kumuua, kama unafanyaje? Ah, dokta, mimi siwezi kumchukua mtoto, mimi mtoto nitampeleka wapi? Akaambia sasa wewe unavyoniachia mimi mtoto nitamfanyaje? Au nimfanyie mama hivyo nitakotaka kumfanyia kumtoa mimba, akinifia, mimi maiti naipeleka wapi? Wewe ndo mtu wako unayemjua, njoo hapa tushirikiane. Akamwambia sawa dokta, basi haina shida. Kwa hiyo njia nyingine ya kufanya nini? Akamwambia njia ndio hiyo nilokupa. Wewe kama unaweza njoo. Tukapanga kwa muda, akasema basi mimi kesho kutwa nitakuja ndo nina nafasi. Sawa. Kwani hiyo kesho kutwa mimi nimetoka asubuhi nimeenda kule. Nikawa ndo kweli nimeamua hivyo, lakini kwa kumwamini dokta kwamba atanisaidia ili ile mimba isitoke. Basi nimejiandaa mapema tu asubuhi mimi nikaenda. Anapigiwa simu, yeye bwana mkubwa, mimi niko mbali sana, nimesafiri siwezi kuja. Akaambia sasa mimi siwezi kumtoa mimba mama, kama imeshindikana basi mwache azae. Kwa hiyo sasa unavyosema mwache azae utamsaidia? Ye mwenyewe anajua nilichomwambia. Kwa hiyo mimi mpaka hapo tumeishia hapo, mimi siwezi tena kumsaidia kama inashindikana. Kitu gani wewe unachokikataa hapa? Sisi wewe si hutaki, wewe kwanza unataka mama au unaitaka mimba? Akasema mimi sitaki mimba, mimi namtaka huyo mama, lakini sio mimba yake. Otherwise inashindikana, haiwezekani, basi bora iwe basi. Lakini wewe au kama unaweza dokta, mfanyie hicho unachomfanyia. Mtoto akishazaliwa mchome sindano ya sumu afe. Wallahi wa billahi, zindiko la hapa silijui. Yule dokta akamwambia basi sawa, hilo pia ni sawa, halina shida. Lakini mimi ninachokuomba wewe njoo, mimi mama nitamzalisha, akishazaa yule mtoto mimi nikupe hiyo sindano ya sumu mchome afe. Alafu wewe mwenyewe ndio utajua jinsi la kufanya. Yule bwana alikataa. Zoezi likashindikana, ikageuka mwanangu sijafanyaje? Sijamtoa. Mimi kweli mpaka imefika miezi 9 nikajifungua Mwananyamala hospitali pale, nikajifungua mtoto wangu wa kiume anaitwa Alan. Basi katika pita pita zangu mwenyewe kipindi hicho nilikuwa na mtu alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo nilivyojifungua tu ndugu zangu akamwambia kwamba huyu mtu kajifungua ndo alikuwa ananisaidia mwanzo mwisho. Kwa hiyo yule bwana mpaka dakika hii hivi ninavyoongea na wewe hanijali kwa chochote wala kwa lolote. Basi nikaachana na yule bwana, mimi nikaendelea na maisha yangu kama unavyonijua. Shida ilikuwa ni mimba. Mimba ilivyozaa tu mama mimi, basi nikarudi mzigo barabarani mama, nikawa nyiriri kama unionavyo. Mtoto wa kike ni asubuhi tu sasa hivi we, nikikuonyesha picha zangu za kipindi hicho mwenyewe utasuhuzika na nafsi yako.
Kipindi hicho bado kibonge hivyo hivyo ulikuwa umepungua.
Ala, kipindi hicho babu hatari.
We.
Basi shoga yangu katika pita pita zangu hiyo sasa ilikuwa 2010 na ngapi? 18. Huyo mkaka sasa, maana ndo nikatoka katika maisha ya kijinga sasa, ndo nikaja maisha ambayo
Ya mjini. Ya afadhali.
ya afadhali. Kumbe lo. Nimeachana shogangu na yule bwana, kila mmoja kashika njia, kashika hamsini zake, nikabaki na mtoto wangu, nasomesha mtoto wangu, nalea mtoto wangu, Mungu akanifungulia milango ya riziki, milango ya baraka. Shogangu nimekaa hata siku hiyo ndo nakutana na huyo bwana askari. Bwana askari nakupenda na nini na nini. Nikamwambia sawa shoga yangu, nikasema ngoja basi nifanyaje? Nijistiri tena kwa huyu bwana. Bwana yule kanioa kabisa. Kanioa tayari kimya kimya, harusi yetu wenyewe watu wachache tu sisi wenyewe. Kanioa yule bwana, tumekaa ndani tukaanza safari ya maisha. Dada. Dada. Nimekaa na yule bwana. Yule bwana si wa kununua nguo. Yule bwana si wa kununua kitu chochote. Yaani wewe umekaa humo ndani, kazi yako wewe kula na kulala. Kula na kulala. Afu style ya kaka nifanya kama mimi house girl hivi. Lakini huwezi amini mimi sikujali. Nilimkuta na mtoto mdogo tu hivi wa kiume. Mimi nikaanza safari ya kumlea yule mtoto wake. Alafu mimi nilikuwa na mwenyewe na mtoto wa kiume ambaye mtoto wangu alikuwa yuko boarding anasoma. Kwa hiyo nikajua nikiwa na huyu bwana anaweza kunisupport katika nini? Kumlea huyu mtoto ambaye wa kwangu mimi. Mimi sina mlea wa kwake na yeye ambapo atanisaidia na mimi wa kwangu kumlea. Yule bwana alikuwa hanisaidia hata ada ya mtoto shule. Nicheze michezo, nifanye mwenyewe vitu vyangu ninavyovijua mwenyewe. Uweze amini nilikuwa nasema nimeolewa sasa hivi nitulie kwa mume wangu. Mimi mpaka nilikuwa na watu wengine nje. Kiufupi nilikuwa na mabwana wengine nje ambao walikuwa wakiniita nachepuka, ndo naenda kwa yule bwana, nikipata hela narudi nyumbani kwangu. Nacheza michezo, napata pesa, namsomesha mtoto wangu.
Yule nilikuwa natoka bila yule bwana kufanyaje? Kujua, naenda kwa mtu mwingine. Lakini huwezi amini, niliishi katika hayo maisha, sikufichi dada yangu, sijui amba ni mdogo wangu, sijui ni mwanangu. Niliishi katika hayo maisha ndani ya miaka 6. Mpaka tukatoka huko, tuko tunatoka Tandika, tukahamia Kunduchi Bichi. Tulipohamia Kunduchi Bichi, yule bwana, mimi nilikuwa nina shida matatizo ya tumbo. Nikishika mimba zake tu zinatoka, nikishika mimba zake tu zinatoka. Na yule bwana alikuwa na uhitaji sana wa mtoto. Kwa hiyo nikaa mara hospitali mara nyumbani, mara hospitali mara nyumbani. Nimefika hapo Kunduchi Bichi, yule bwana kumbe tayari alikuwa na mahusiano na mtu mwingine, mimi sijui. Imeenda imeenda siku hiyo sasa mimi nikawa naumwa, nataka kufanyiwa operation. Sasa kabla sijafanyiwa operation yule bwana akanambiaje? No. Kuna kipindi ilikuwa nani? Mtoto wangu ndo anamaliza darasa 7, alikuwa yuko boarding. Mtoto wangu alikuwa anamaliza darasa la 7. Kwa hiyo nikawa mimi natakiwa niende kwenye nani, niende shuleni kwa ajili ya graduation. Sasa nikamwambia yule bwana mimi natakiwa niende kwenye graduation ya mtoto.